Unachanganya na zako. Kwanza niokote. Kwanza niokote, sije tukachanganya sana hapa. Za kwako zitakuwa bariki sana. Naomba tusimame wote. Tusimame wote. Wote tusimame. Wakati ninakwenda kumleta kijana wenu mzuri sana Sam Waya. Samu kwanza. Huyu ni mtoto wenu, lakini ni mtoto wa hapa, mtoto wa baba Bishop Tumwidike. Sasa Sam, tunajua tumekuja kwa ajili ya sherehe na sherehe ndio ametuandalia. Kwa atakuwa na dakika kama 20 za at least kutupa nyimbo 2 au 15. Alafu tuende kwenye lile tukio, alafu tutaendelea. Kwa wakati Sam na timu wanapanda, naomba nisikie makofi na vigelegele wakati anaingia Samuel Waya. Ongeza makofi, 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 makofi. Sam na timu yake. Asante. Karibu Sam, karibu.
Amina. Kwa kumheshimu Mungu, naomba ukae. Alisema maneno machache haya. Tutaimba nyimbo chache alafu ukiwa umekaa. Lakini nikukaribishe sana hapa. Karibu sana. Unaweza ukanipungia mkono pale ulipo. Mungu akubariki kwa kufika.
Na haya ni majina mazuri ya Mungu wetu. Na haya yamebeba upana wa majina ya Mungu wetu. Na haya ni majina ya mazuri ya Mungu wetu. Come on, Charity. Come on, Charity.
Unaitwa Jehova Adonai, wewe ni Mungu. Unaitwa Elgibo, Mungu mwenye nguvu. Unaitwa Elishadai, Mungu utiaye nguvu. Jina lako unaitwa Mukadeshi, Mungu tutakasaye. Unaitwa Sabashi, unaitwa Elohim, Mungu muumbaji wangu, Mungu muumba wa vyote, wewe mpaji wa vyote. Unaitwa Elolama, maana yake wewe Mungu wa milele, vizazi na vizazi unabaki kuwa Mungu. Wewe ni Alfa na Omega, wewe ni mwanzo na wewe ni mwisho, wewe ni asubuhi yangu, wewe ni usiku wangu, wewe ni Jumatatu, wewe ni Jumapili kwangu, wewe ni Januari na wewe ni Disemba kwangu. Hakuna Mungu kama wewe. Wewe ni Baba wa milele, unaitwa Elolama, Mungu wa milele, unaitwa Adonai.
Damu ya Yesu inayotupa haki bure, imefuta hati ya mashtaka na hukumu.
Chini ya damu ya Yesu.
Hakuna tena kumbukumbu la dhambi. Hiyo ndio lugha yetu jioni ya leo, na haya ndiyo maneno yetu jioni ya leo. Unaweza ukakaa.
Kwa bei ya mauti ya Calvary tumehamishwa kutoka mautini na kuingizwa uzimani. Kwa karama ya damu ya upatanisho hakuna hukumu ya adhabu kwetu sisi tuliochaguliwa. Kwa bei ya mauti ya Calvary, ya kale yote yamepita, tazama yamekuwa mapya. Sasa basi, hakuna hukumu ya adhabu juu yao walio katika Kristo Yesu. Na kwa karama ya damu ya upatanisho tumefanywa wana wa Mungu na tumewekwa huru. Kwa bei ya mauti ya Calvary tumeokolewa katika nguvu za giza. Tumehamishwa na tumeingizwa katika ufalme wa mwana wa pendo lake. Katika yeye tunao ukombozi. Naye ni mfano wa Mungu asiyeonekana, mzaliwa wa kwanza wa viumbe vyote. Na kwa ajili ya mwili wake tumefanywa wahudumu wake sawasawa na uwakili wa Mungu. Na sasa Kristo ndani yetu, tumaini la utukufu. Tumefanywa kuwa haki kwa mambo ya haki. Kwa kupigwa kwake Kristo, wokovu na Mungu wetu, aketie katika kiti cha enzi cha mwana kondoo. Kwa kupigwa kwake Kristo, sote tumepona.
Mbele ninaendelea, ninazidi kutembea, Wa milele. Nataka nipandishwe juu zaidi ya mawingu, nitaomba Bwana unifikishe, Bwana huu. Tunaweza tukaimba wote wanao hayo ukiwa umekaa. Nisimame na wewe Bwana, sina wasiwasi na wewe, maana uko upande wangu, mfalme wa ajabu. Bwana wangu, mfalme wangu, nipandishwe na wewe, niinue kwa imani, nisimamishwe na wewe, panda milima. Oh, nipandishwe, uninue kwa imani, nisimamiwe na mbingu, zinishike milima yote. Pokea Bwana wa mabwana, Yahweh Jehova Nisi, Adonai, toshelevu, mwenye nguvu, mwenye uweza, Yahweh Shama, niko uliyekuwako kwa watoto, kwa wajukuu, kwa vizazi. Adonai mwenye nguvu, wewe wa milele, patano langu, agano langu, niko uliyekuwako. Victory belongs, victory belongs, victory belongs, victory belongs. Oh, oh, victory belongs, belong, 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 belong. Oh, victory belongs to Jesus. Victory belongs.
Nikikumbuka Yesu, wapi natoka, ni upendo wako kwangu, oh, umwema. Ebenezari wewe, hata sasa uko na mimi. Ebenezari wewe.
Waimbaji, Bwana amewaamuru mjitume kwake. Hao tu kuimba sio mzaha. Ameamuru waliomjua yeye wajitume kwake kuimba. Sisi tumetumwa kwa watu. Waimbaji anawaomba, anawaamuru wajitume kwake. Jitumeni. Kama mlidhani ni kitu cha kawaida tu, waimbaji wanawekwa benchi la pili, wanaimba afa anaitwa askofu kuhubiri, wanaimba afa anafanya nini. Ngoja niliweke sawa hili jambo. Wengine wote tumetumwa kwa watu na huduma yetu inaishia kwenye kifo. Mwimbaji anatakiwa ajitume kwake na huduma yake inaendelea mpaka baada ya kifo chake. Lakini kwa namna yoyote angehitaji waimbaji, ndio anachokitaka. Sisi wengine tumetumwa kwa watu. Hata Kristo katumwa kwa watu. Tatizo yeye ndio Mungu muumba vyote. Yaani hapa hapa yanaishi hapa hapa. Restoration nayo ni kundi limeanzia duniani linaishia duniani, na wengine siwataji, wameanzia duniani wanaishia duniani. Ukifuata vilivyoanzia duniani ukaifanyia mchezo huduma hii, tatizo kubwa. Wachungaji nyinyi, watumishi wote nyinyi, mwelewe sisi na hawa na watu wote tumeamuriwa tujitume kwake. Ndio maana anasema mfanyeni Bwana wimbo.
Rasmi atakuwa na machache ya kusema, alafu tutarudi tuendelee. Karibu mama.
Oh my God, sina cha kusema. Hii madhabahu ina nguvu. Yaani you guys, mimi sijui wanasimamaje hapa. I can't. Rekobo shentarararababa. Orikerararabase kandaranamashentarararabarukoboshiantaba. Orikelana masklida bando jatlana manderklia baba. Daddy, I love you. Isekaramando robo. Baba, ninanyenyekea. Orike neribo. Baba, ninanyenyekea. Orike sentererebo. Baba, ninanyenyekea kwako. Rike sentererebo. Baba, ninanyenyekea kwako. Rikomasetererebo. Baba, tunakuabudu jioni ya leo. Baba, tunakusifu jioni ya leo.
Ulimwenguni kote wala hakuna kama wewe. Umezidi wote ulimwenguni kote, sijamwona kama wewe.